Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV? Karibu kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Morris na leo bwana niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania. Anaitwa David Pasco ama unaweza kumuita King Davy. Huyu bwana unaweza kumuita pia Friji Bovu. Mtu ambaye amenyooka hivi. Niko naye hapa kwa ajili tu ya kupiga naye mawili matatu. Tunajua Young Africans ameshatua kutoka pale South Africa. Issue ya Ally Kamwe imekaaje? Naona kama upepo ulikuwa umeyumbishwa hivi na mambo mengine kadha wa kadha kuelekea kwenye wiki ya mwananchi. Tunajua kwamba Red Arrows yeye atavaana na hao wananchi siku hiyo ya tarehe 4. Mambo yamekaaje? Red Arrows tunaiona wapi? Je, Yanga ni kipimo sahihi kwa Red Arrows kutokana na michezo ile waliocheza kule Afrika Kusini? Niko hapa na King Davy, yeye atanyoosha haya yote ambayo mimi nimekugusia tu kwa uchache. Bwana, karibu sana mwanzo mpaka mwisho. King Davy.
Mara jambo.
Uko vizuri?
Uko vizuri?
Bwana, mimi na enjoy sana kufanya interview na wewe.
Una enjoy eh? Kwani una enjoy?
Mimi na enjoy kwa sababu ni mtu ambaye unanyoosha.
Ndio. Yeah, of course haina kona kona. Unajua maana halisi ya friji bovu ni kwa sababu nafichua. Wao wazungu wanasema hidden information. Mimi na reveal the hidden information. Yaani na reveal kufichua story ambazo zimefichika au story ngumu mimi ndo nazipenda. Yaani story zenye kashikashi kwa sababu mimi story nyepesi kwangu sio story. Sababu kesho utakuta kwenye magazeti na nini. Mimi nataka kashikashi. Na ndio maana wewe unafurahia sana hiyo. Kwanza nashukuru pia kufika hapa.
Okay.
Na saluti sana kwa dereva wako pale, mwamba kabisa.
Mwamba kabisa.
Anaitwa nani bwana mwamba yule?
Yule mwamba bwana anaitwa Omari. Au unaweza kumuita director Liko.
Liko. Yuko smart sana mwamba huyu bwana. Anapiga kazi vizuri na chuma hiki hapa, chuma hiki hapa. Umeona chuma hiko?
Bwana, hicho chuma ndio kimetutoa ofisini, kimetuleta hapa ofisini kwako kuja kupiga mawili matatu. Bwana, Young Africans kwanza wamerejea kwenye ardhi ya Mama Samia alfajiri ya leo. Kitu cha kustajabisha, kitu cha kushangaza ni kwamba wananchi hawajapoa, wameenda kuipokea timu yao. Vibe lile wanasema ni kama wameliua hivi kutokana na ule upepo wa Ally Kamwe. Ally Kamwe bwana, mara baada ya kupata ndoo masaa mawili mbele akatoa bomu bwana. Bwana mimi najiweka kando bwana, sababu hazikuwekwa wazi. Asubuhi yake mara tunamwona kwenye presi. Mambo ni mengi kweli kweli. Kwanza tukianzia hapo kwenye upepo wa ile ndoo. Wewe kwa mtazamo wako kwa kila alichokifanya Ally Kamwe, kwanza ulikipokeaje ama ulistaajabu?
Bana, katika vitu ambavyo naweza nikasema ni vya ajabu kuwahi kutokea tangu dunia hii kuumbwa ni kile alichokifanya Ally Kamwe. Kwa sababu gani? Unajua Ally Kamwe mimi naamini kwamba ni miongoni mwa wachambuzi bora sana kuwahi kutokea kwenye taifa la Tanzania. Pia uweledi Ally Kamwe aliotengeneza na aliokuwa nao akaenda kuimplement pale Young Africans, superb sana. Unajua Ally Kamwe ndio miongoni mwa maafisa habari waliokuwa na mafanikio makubwa sana katika kizazi hiki cha sasa, kwa sababu Ali ameingia pale Young Africans wakiwa kwa upande wa hizi platform zao, kwa upande wa media ukisema labda digital platform, kwa upande wa YouTube sijui kuwa na zile app na nini, walikuwa wako very dormant. Ali ameenda pale kwenye idara yao ya habari inaingiza pesa nyingi sana, na sasa hivi wameajiri zaidi ya watu karibia 15 wako pale wanafanya kazi. Na Yanga wakiamua wasilipe wafanyakazi, idara ya habari ile inaweza ikalipa watu wao wote pale wakalipwa na digital zile ambazo pesa wanatengeneza. Hayo yote yamefanya kutokana na ubunifu waliokuwa nao, influence kubwa alionayo kwenye jamii na mambo kama hayo. Yanga leo ndo wanaongoza kwenye channel za YouTube, mara kwa mara viewers Young Africans wanakaa pale kwenye top 5, top 10, wamewaacha mbali wapinzani wao. Sio, unaelewa vizuri? Kuwaacha wapinzani wao ni kwa sababu ya akili ya Ally Kamwe. He is very much bright. Very, very much bright. Anajua anachokifanya katika hilo eneo. Ally Kamwe lazima umpe maua yake. Lakini katika vitu ambavyo amekuja kutoa boko ni ule utoto aliofanya juzi
Kuaga kupitia Instagram.
Yes, of course. Ali wakati anatambulishwa Young Africans, alitambulishwa kwa umma. Sijui unaelewa vizuri. Ingawa nafahamu kuwa kuna mchakato ulifanyika, kila mmoja aliomba nafasi apate ili aingie pale. Ali ndo akapita kwenye ule mchakato. Yeye ndo akawa afisa habari pale. Na hiyo jiuliza maswali, Yanga walimtangaza, wakamintroduce kwamba huyu ndo afisa habari mpya, yani manager wa kitengo cha habari na mawasiliano katika klabu ya Young Africans. Tena hiko kitengo hakikuwahi kuwepo awali. Kulikuwepo na ofisa habari na mawasiliano.
Lakini ambaye ndo afisa habari, ambaye ndo msemaji pia. Lakini Ally Kamwe alivyoingia pale Young Africans, iko kitengo ndio kikaintroduciwa kwamba sasa kuna kitengo cha manager, yani yeye anaitwa manager wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga. Akaanza kufanya kazi kuhakikisha basi klabu inaingiza mapato kupitia mitandao na idara ya habari ikifanya kazi yake kubwa sana. Lakini juzi amezingua hii, tunamwambia kwa sababu Ali ni kijana mwenzetu na sisi tunamfahamu Ali kabla hajaenda Yanga, tunamfahamu Ali kabla hata hajaenda Azam kuchambua, tunamfahamu Ali. Tunamfahamu Ali muda mrefu. He is talented, bright, ana vitu vingi sana vya kufanya. Lakini ghafla Yanga wameshinda mechi kubwa ile. Unajua kuna watu wanaweza kuwa wanachukulia Kaizer kwa sababu iliisha nafasi ya 11, sijui msimu ulioisha, ni timu ya kawaida kawaida. Brother, investment Kaizer alioifanya hakuna timu inaifanya hapa Bongo. Unanisikia vizuri? Yaani investment ya Kaizer Chiefs sio Yanga, sio Simba, sio Azam. Wale jamaa wanaweka pesa, wana watu. Na ndio timu ambayo ina wafuasi wengi pale Afrika Kusini kuliko klabu yoyote. Ina wachezaji wanalipwa hela nyingi, kina Castellito wale wanalipwa hela nyingi sana wale. Unaelewa vizuri bwana. Lakini tazama wamepigwa na Yanga goli 4. Na sio kufungwa tu goli 4, wamefungwa magoli makali with swag. Yani unafungwa alafu unatulia. Unapigwa na unakaa kimya.
Mbele ya shibabu zao.
Unatulia. Kuna mwamba mmoja anaitwa Zwane, sio yule Themba Zwane, kuna Zwane mwingine wa pale. Kuna muda aliupandia mpira. Kaizer nani alimind sana Nabi. Unafanya ujinga gani huyu? Tushapigwa tatu. Unapandia mpira. Are you serious? Are you mad? Who is this guy? Naona Nabi akaenda kuuliza benchi lake ufundi, who is this guy? Anafanya nini huyu? Nani? Na Nabi alimkataga Morrison hivyo hivyo. Unakumbuka? Akamwambia usiupandie mpira. Ukitaka ucheze na timu yangu hamna kudandia dandia mpira. Cheza mpira. Tukishinda dandia mpira. Serereka nao tandale kwa mtogole, tandale kwa tumbo, utajua mwenyewe. Ila paka tushinde. Ally Kamwe anakuja kuposti usiku, Yanga ameshinda chuma 4, mabingwa wa Toyota, mabingwa wa Toyota Cup, zaidi ya milioni 200 pale wamechukua. Zaidi ya mashabiki 40,000 na kitu pale. Magoli 4. Stephane Aziz Ki top scorer msimu uliopita anapiga chuma 2. Anahusika kwenye magoli yale. Prince Mpumelelo Dube anafunga goli kwenye fainali. Alafu naangalia pia Clement bwana mdogo anafunga. Alafu mtu mmoja tu Ally Kamwe anakuja kupost usiku. Eti anajiandikia tu, amekaa sijui alikuwa amekula nini siku ile. Eti oh suma anakuja anakuambia a good dancer must know the right time to leave the stage.
Wewe ulitafsiri vipi hiyo kauli? Ile sentence ulitafsiri vipi?
Kwenye page yangu kama uliona mimi niliposti nikasema haiwezi ikawa hii story tu. Yaani mimi ndo watu wote wakasema Ally Kamwe anaondoka. Ukiingia kwenye peji zote kubwa ambazo unaziamini nchi hii, wote walideclare kabisa Ally Kamwe ameaga Yanga Afrika. Mimi kwenye peji yangu niliandika, siongeagi uongo bwana. Sasa niongee uongo mimi niko nimeokoka bwana mimi bwana wewe. Mimi niko madhabahuni sasa hivi.
Kwamba Ally Kamwe haondoki popote na ulishaandika hilo.
Uliona eh?
Mimi niliona.
Wewe unafuatilia sana wewe.
Mimi nakufuatilia sana.
Wewe una baya.
Mimi nakufuatilia sana.
Amekula suti yake nyeusi hivi. Nikaandika mimi binafsi siamini kama semaji la mabingwa wa nchi anaondoka Yanga. Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini hilo. Nikaandika kwangu mimi kwa karne hii hakuna msemaji aliyebadilisha game kama Ally Kamwe. Kwa upande wa idara ya habari katika hakika Yanga wamenufaika sana na kichwa cha huyu kijana. Yanga ndo klabu ambayo imeingiza fedha nyingi kupitia digital platform zao. Wamewapiga sana bao wengine kwenye eneo hilo la digital na hasa hamasa tofauti tofauti pamoja na ideas mbalimbali kama zile za kuwapa wachezaji mechi muhimu, mfano Key Day, Muda Day, Pacome Day, Max Day, Baka Day na wengineo. Huyo ni Ally Kamwe, ubongo ule. Wewe mwangalie tu ana afya ubongo.
Anaondokaje kirahisi rahisi?
Ally Kamwe kilo zake ni chache, kilo 50 50 hivi.
Anaondokaje kirahisi?
Anaondokaje? Nikasema hii haipo kwangu, sintakubali, nitakuwa wa mwisho kukubaliana hili. Anaandika a good dancer must know the right time to leave the stage. Yani mnenguaji mzuri anapaswa kujua muda sahihi wa kuondoka stejini, kama Chidi Benz anavyofanyaga Chidi. Kama ile Chidi na Rosary juzi, Chidi anashushwa Dar es Salaam stand up. Yani mwimbaji au mcheza yoyote, show yoyote anatakiwa ajue ule muda watu wamewaka, yeye ndo Sababu akichoka tu shughuli hamna.
anaondoka yeye.
Sasa Ali alikosea. Ile attention aliyoichukua akaipeleka upande wake ndio attention ambayo ilikuwa inatakiwa iende upande wa klabu yake. Imeshinda mechi kubwa.
Dhidi ya Kaizer bro, alafu timu iwe pre-season. Timu imecheza mechi ngumu, tough kama ile, goli 4, zaidi ya milioni 200, kombe katika uwanja wa Toyota Stadium Bloemfontein pale. Alafu just tu wewe unakuja kuandika vitu kama vile. Aliwakosea sana Yanga Afrika kwa sababu ile attention yote ambayo aliwapa mashabiki wa Yanga kuumia ilienda kudhoofisha hata mapokezi ya Yanga. Unaelewa vizuri? Kwa sababu watu wengi uliangalia pale chini, niliona watu wakubwa wanalalamika pale, oh, Ali anaondoka, haiwezekani. Tutaumia, tutaandamana, Ali anaondoka. Yaani watu wametoka kwenye ushindi wa goli 4 alafu tunaandamana. Which is which? Yote kasababisha yeye. Alikuwa anapima upepo. Najiuliza maswali. Alikuwa anapima upepo ukubwa wake kwamba hivi mimi niliyoyafanya kwa miaka miwili watu kweli wameyapokea? Yana impact. Sasa huwezi kufanya impact brother, timing ni mbaya ile. Ile ni timing mbaya sana. Huwezi ukafanya hivyo, timu yako imepambana bro. Imeenda kuchukua taji, ina magoli 4. Wao usisubirie basi timu irudi. Lakini vipi uende kwenye mitandao ya kijamii kuaga klabu yako bila kuzungumza na klabu kama wewe unataka kufanya hivyo? Wao msikae bana, mimi kweli nataka kuondoka, msaidishane, wao utangaze.
So walikutangaza kwenye peji zao, kwa nini na wao wasikutangaze huko?
Yes. Wewe unajitangazaje? Who are you? Upaswi ukiwa unafanya kazi kwenye taasisi yoyote unaondoka. Taasisi inapaswa kukuaga kama wewe una hiyo impact kubwa. Ali sio mfanyakazi mdogo, sio mfanyakazi oya oya ujue yule. Sio mfanyakazi babaifu. Ali angeagwa kwamba bwana tunashukuru kwa miaka kadhaa Ali aliyofanya kazi hapa kwetu. Tena angeagwa kwa sherehe, angeagwa kwa gwaride. Yes, ameandaa magwaride mengi. Kuna kipindi ambapo Young Africans hawajawahi kuwa na heka heka kama mwaka jana. Yote hayo ni Ali Kamwe, kila kitu ni gwaride. Hata mpili tu akiwa gwaride, magoma gwaride. Sasa gwaride gwaride. Lakini Ali kwa nini asiagwe? Angeagwa kwa heshima. Lakini ameenda pale kuchafua hali ya hewa, watu wamemind, watu vichwa vimepasuka, watu wanawaza Ali anaondoka. Paka ikaleta uchonganishi, yani ile posti ya Ali ilileta uchonganishi. Hujui uchonganishi gani?
Kwa nani na nani?
Kwa sababu mwisho wa siku watu wakaanza kusema tunamtaka Ali, kama Manara ndo amekuja kumvuruga Ali, atuachie Ali wetu. Yalitoka yalikuwa wapi hayo? Hayo mambo alikuwa amejificha hayapo, lakini ile tu posti ya Ali Kamwe watu wakaanza kusema kama ndo Haji amesababisha Ali Kamwe aondoke Yanga, hatukubali, tutaandamana. Maskini wa Mungu Ali, Haji ameenda tu kupiga dua pale, dua. Ilikuwa dua ile. Anaenda kupiga
Tafsiri kwamba dua imejibu bwana.
Wewe mkorofi.
Hii manake baada ya dua usiku wake
jibu likalipuka. Haji ameenda kupiga dua makao makuu ya klabu na wazee wa Yanga. Habari zilizopo ni kwamba Ali alikuwa anataka na timu yake wakaangalie mpira Jangwani makao makuu. Alafu huku bwana El Buga Return of the King akaenda pale, bwana mimi wazee wangu naombeni bwana dua bwana. Sasa mimi narejea tena bwana. Kwa hiyo ile ya kwenda kuangalia mechi pale ikafa. Ikabidi waende Ujugu. Na timu yake.
Situation ilikuwa hivyo.
Oh, juu vitu wetulia mdogo wangu. Kaenda kule Ujugu, kaangalia mechi. Kila wakati walikuwa watu wakae proper, very proper pale kwenye makao makuu ya klabu ya Yanga.
Okay.
Lakini issue sio hiyo. Issue ni kwamba Ali tayari ni bosi katika kitengo cha habari na mawasiliano pale, ndo manager. Elbuga kwenye press yake ya kwanza akasema hivi, kumbe Yanga tuna manager. Mimi sijui kama tuna bosi. Mimi sijui kama na bosi pale. Unaelewa? Kwa maana kwamba tayari yeye alikuwa anajua yeye ufalme wake ndo umerudi. The return of the king. Na hii niliwaambia watu angalizo. Kwa haya yanayoendelea, hizi trend zinazoendelea, Ali na Manara wanaweza wasifanye kazi.
Yakatokea yale ya Bumbuli yale.
Yakatokea yale ya Bumbuli. Kwa sababu sasa mmoja atataka awe mkubwa kuliko mwenzake. Utaka kujua mfano mdogo ni jana ile press conference. Huyu kajiuzulu jana akasema mimi siendelee, alafu kesho yake tunamuona wewe press. Kakasirika kweli kweli ile press. Hajaongea vizuri jana. Yaani katika siku Ali hajaongea vizuri wa ile press ni jana.
Kichwa jana amekuna sana.
Mind kweli kweli. Alikuwa anapoteza sana material. Alafu kingine Buga alikuwa amekaa hapa pembeni. Kwa hiyo mambo alikuwa hapandi. Na inawezekana ile press ilibidi tu aambiwe waende wote ili ku clear air, mambo yawe sawa sawa. Bahari ilikuwa imechafuka sana. Ali, usituharibie mashabiki wetu, umeyaharibu mwenyewe jana usiku, njoo uyamalize hapa.
Okay.
Tunataka mashabiki wafurahi waje wachukue kombe, wewe umeyatindiganya huko. Sasa njoo ukae pale upige maneno.
Bwana, watu wameshindwa kutoa majibu. Kuna kura zilikuwa zinapigwa.
Ally Kamwe wanamuita Generation Z ambayo ndio sisi hapa vijana kuanzia miaka ya 2000 2000 huko ambayo ndio tumechipukia huku, lakini nani Haji Manara anamwambia kama age go hivi kwamba angetafuta kitengo kingine ndani ya Yanga au kwenye klabu nyingine tofauti na usemaji. Watu wameshindwa kupiga kura nani aende pale front mbele, kwamba Yanga waende na Ally Kamwe au waende na Haji Manara. Unafikiri kwenye impact ya kibiashara, na kwa sababu siku hizi kila kitu ni biashara, kwenye impact ya kibiashara, branding, nafikiri kipewa chance ya kuchagua katika vichwa hivi viwili hivi, unaenda na nani?
Siku hizi unanipania sana mdogo wangu. Yaani maswali yao unapaswa kuniuliza mimi magumu hivyo. Yaani katika idara ya habari lazima awepo top. Top ni yule ofisa habari ambaye ni manager wa kitengo cha habari na mawasiliano, yeye ndio top. Kazi yake yeye ni kuandaa zile press conference, sijui press release, sijui na nini na mambo kama hayo. Lakini yeye ndo anayemwagiza semaji ambaye yeye anaitwa spokesman kwa kizungu. Yeye kazi yake ndo kupiga maneno.
Piga maneno. Anafikishaje ujumbe atajua yeye.
Atajua mwenyewe, oh sijui Kibu amefanyaje, oh sijui Magoma kama yeye. Sasa ukiangalia ambaye anapewa sasa majukumu ni Haji.
Kutoka kwa Ally Kamwe.
Ali ndo anampa na Haji amesema yeye hana bosi. Kwenye idara ya habari hana bosi.
Utata wa kwanza ndo unakuja hapo.
Utata unaanzia hapo kwamba yeye haamini kama kuna bosi. Yeye anaamini kila mmoja atafanya sehemu yake, which is true. Haji anajulikana tangu enzi na enzi bro. Haji kazi yake ilikuwa ni usemaji tu. Pale Simba alifanya kama ofisa habari, lakini alikuwa anafanya zote at the same time. Lakini kwa sababu idara sasa hivi imebadilika na mabadiliko ni makubwa sana, lazima idara iwe na kiongozi ambaye yeye ni manager wa kitengo hicho. Yeye kazi yake ni kusupply hizo news. Bana wewe unaenda kuongea leo, ukienda radio fulani mwaga hivi. Ukienda hivi mwaga, usitoke hapa. Yaani Ali ndo anatakiwa anampangia sasa hivi Manara. Bwana Bugatti, wewe leo unaenda sehemu fulani kwa Kishamba eh? Sasa unaenda kwa Kishamba bwana, usiongee hiki, usiongee hiki, usiongee hiki. Wewe fanya ubunifu wako wote, lakini usitoke hapa. Unasikia bwana Bugatti? Yaani wewe bwana Buga, ongea kwako yote, usivuke huu mpaka. Haya, Buga anaweza biashara? Buga huyo anayemjua mimi. Buga akifika kwanza ananyanyua miguu juu ya meza pale. Anapiga kwake, we ndo anakuja kupiga kwako mwishoni. Kwa nini? Brother, mpira unataka eka eka. Huu mpira hutaki kwenda tu kama pastor tu eh. Ukiingia ukizama ndani zaidi kwenye maandiko, mpira huko hivyo. Yaani kwamba ukizama ndani kidogo maandiko, mpira huko hivyo. Yaani mpira kaka lazima wachachawize tu wale wapinzani waumie. Sasa hiyo ndo kazi ya Haji, na ukiangalia kwenye nchi hii, naisema hii, hakuna msemaji ambaye ameshafikia level ile ya Haji. Haji hatumii nguvu kwenye kutamka maneno au kutapika. Ah, brother, Haji ni level nyingine kabisa.
Sasa kwenye hiyo hiyo level watu wanasema kwamba Haji kishafanya kila kitu, yani kwenye usemaji,
Kashafanya kila kitu vipi? Mtu yuko hai baba, yani paka afe, akienda kaburini ndio mwisho wa Haji.
Tunazungumzia kwenye level ya usemaji.
Still yupo bro, mdomo si unaongea ule?
Tunazungumzia kwenye level ya usemaji.
Nasema hivi, mdomo wa Haji si unaongea? Si unaongea? Na sio tu kuongea, unaongea na unafyatua haswa. Why? Haji yule hata abebwe kwenye machela. Kama mchezaji ametegua ugoko ameenda biskuti ya chuma, unamchukua machela mbop, unampandisha anaongea. Mimi nakumbuka zamani kuna basi moja nilikuwa napanda, dereva yule dereva alikuwa ana ulemavu. Wanambeba, wanampandisha kwenye gari. Anatufikisha salama. Ameaminiwa, amepewa basi kubwa la safari la mkoani. Kwa nini? Watu wanaangalia kichwa, angalia baba kile unachokifanya. Kwa kwangu mimi Haji Manara still bado atabaki kuwa the Bugatti katika masuala ya kuongea, kutema maneno, na mbaya zaidi ya Ali anachowazidi watu wengi ni data. Anaenda kuongea pale hajaandika popote. Wasemaji wengi wanaandika, wana note down vitu. Bana leo nitaongea hiki, nitaongea hiki. Yule bana akifika pale Mzaramo yule atafyatua kweli kweli. Na wananchi ndo wanapenda hivyo, mashabiki ndo wanapenda hiyo eka eka. Kwa kwangu mimi Haji bado still ataendelea kuwa the best, na katika idara hiyo ya usemaji Haji bado ni mmoja, na wengine wanafanya sasa hivi. Ahmed Ally anapasua sana.
Lakini ukiangalia sasa hivi mashabiki wengi ndi hawa kizazi cha 90 2000 ambacho Ally Kamwe na wamudu. Haji Manara ni kwamba watu wanatafsiri kwamba akienda kuongea na hawa vizazi vya 2000 ni kama hawatomuelewa.
Hawatamuelewa Haji wakati Haji mpaka sasa hivi ndo ameshashika mitandao bro. Hawatamuelewa vipi?
Unajua sio kwamba namtetea mtu au sijui kwamba kuna mtu na double standard sijui nini. Kila mmoja anafanya majukumu yake. Hakuna mtu hapa ambaye anamshushia Ali heshima yake. Ali kwa kila anachokifanya he deserve more and more. Yaani Ali ana deserve kukaa katika nafasi ya kuwa meneja wa habari na mawasiliano pale Young Africans. Anaruhusiwa kupiga maneno, lakini at the same time kuna nafasi hiyo lazima mtu apatikane ambaye anachagiza katika uchagizaji kati ya Ali na Manara. Unamuona Manara the best one. Manara kwenye jambo lako anaweza akageuza usiku kawa mchana, sasa hivi within a minute. Yaani Manara anaweza kuambia Yanga imemleta Ronaldinho Gaucho ndo awe nani hapo mgeni rasmi kesho kutwa pale Red Arrows, mnajaa tu uwanjani. Alisema kuna kipindi Simba hii hata ije Barcelona ya kina Iniesta, Xavi, Alonso, sijui nani, akataja watu mle. Lakini akamwambia DJ hata Manchester City ile Guardiola ya moto ije ile. Lakini ukiangalia uhalisia Simba haiwezi kucheza na wale jamaa by far. Lakini kwa nini? Ni mashabiki wanataka hizo. Mashabiki wanapenda hivyo vitu. Kwangu mimi kusema Ali version yake au kusema muda wake umepita bado sana, kwa sababu bado anaongea, mdomo uko unafanya kazi, lakini bado akili pia inafanya kazi na ana data na takwimu, ana ushawishi, influence ya Haji alionayo, mamlaka alionayo katika kuzungumza mambo. Oya, ni level nyingine kabisa. Unaweza ukawa na wewe ni afisa habari mzuri sana, uko very smart, kichwani uko vizuri sana, lakini uwasilishaji wako wa maneno, kucheza na maneno bro, bado ukashindwa kwenda nayo ile kasi. Mashabiki ndio wanaipenda. Leo si unaona wasemaji Ahmed Ally anaenda vizuri. Kwa nini Ahmed leo hana watu, hana backup, lakini yeye anaenda mwenyewe? Ameshajipata. Anajua nikigonga pale, nikigonga pale nimeondoka. Leo watu wataungana, unakuta kila idara ina wasemaji hadi wawili watatu. Ina wasemaji wawili hadi watatu. Yuko mwenyewe tu jembe linapasuka. Huyo amefika anaongea. Ubaya ubwela huu imeondoka. Kwa nini? Amejua watu wanataka gia gani. Kwani yule si ana weledi sana? Ahmed Ally ana weledi sana. Angalia alivyokuwa pale ana host vipindi pale, si ndio? Alafu angalia alivyokuwa anafanya uandishi wake tangu kipindi hicho tunamfuatilia, anasoma magazeti ya asubuhi RFA, tunamfuatilia semaji. Utulivu wake alionao, lakini leo muangalia Ahmed, comedy anayoifanya. Anawasilisha taarifa lakini with comedy ndani yake. Yaani kwa maana kwamba ili usikilize taarifa ifike, lazima utie nakshi. Bonge kidogo wale watani. Kibu hawezi kwenda Yanga. Amewaambia Yanga ili nije hapo mniupe hiyo jengo lenu. Hawajarudi paka leo. Kibu lini kaambiwa na Yanga Afrika maneno. Watu wanataka ujinga. Yaani hivyo ndio vikorombwezo ambavyo vinatakiwa viwepo. Sasa hivi vikorombwezo vipo kwa Haji bro. Kwa hiyo pale kila mmoja inabidi afanye majukumu yake. Wanasema ni ngumu sana mafahali wawili kukaa zizi moja. Lakini kila mmoja akikubali kwa moyo wake, pure heart kabisa, bwana mimi Ali nitabaki kwenye nafasi yangu, Haji atabaki kwenye nafasi yake. Halafu upendo ukiwepo watafanya kazi vizuri. Ila kila mmoja akiingiza personal interest zake ndani, hamna idara ambayo inakufa vibaya kama idara ya Yanga.
Bwana Simba
Ngoja kwanza kabla sijamaliza hapo, mbona unanikimbiza au imekuumiza hiyo kitu?
Sio kama imeniumiza.
Nasema hivi, kama hawata sote haya mambo mapema, kama viongozi wa juu wa Yanga hawajawakalisha wa jamaa chini na kuambia bwana kila mmoja afanye a function kivyake, afanye ya kwake, mwingine afanye ya kwake. Kwa maana Ali wewe uko pale, Bugatti wewe uko pale. Fanya yanayokuhusu, lakini usivuke taratibu na miko ya klabu. Ali simama pale pale uko unasimama. Halafu embu peaneni mikono. Kumbatianeni. Tofauti zenu mlikuwa nazo huko nyuma, embu zimalize. Walikuwa na tofauti kubwa sana jamaa. Kuna muda walikuwa wasalimiani wale. Lakini sasa hivi wamerudi kwenye klabu kubwa ambayo inakimbia kwa kasi sana kwenye mafanikio ya Afrika, sio Tanzania. Leo Ahali wanajiuliza, hey, Yanga inaenda wapi? Esperance Sportive de Tunis wanaangalia hii Yanga inaenda wapi? Mamelodi yenyewe wameshtushwa juzi. Shtushwa. Watu wanacheza pre-season hawajafanya hata mazoezi ya kutosha, eti wanampiga mtu goli 4 pale. Wakikimisha pale Augsburg. TS Galaxy wanatema ulimi pale. Juzi pale walikuwa wanatema ulimi pale. Wao Afrika watu washtuke, Afrika inashtuka. Sasa lazima uwepo utulivu katika ile idara ya habari ambayo tayari utulivu ulikuwepo. Ali wewe ni manager wa kitengo cha habari na mawasiliano. Haji Manara yeye ameshaandika kwenye bio yake pale, mbona vitu viko hize? Shida ni watu nayo, watu wengi wanafanya akili zinakuwa mgando. Haji ameandika yeye ni spokesman. Kwa maana kazi yake ni kusema, ndicho ambacho anakipenda. Na akasema tutashirikiana na aliyoko pale Ali Kamwe. Ali atabaki kama alivyokuwa Bumbuli. Anasema Bumbuli alikuwa anamegea yeye anamwagika tu. Tena kuna muda Haji alikuwa anatumia hadi kinani kile kisusio anamfanyia Bumbuli hivi. Bumbuli alipata shida nyie.
Hakuna kipindi Mumbuli aliteseka kama kipindi kile nge na kile kisusio kile cha kiganga kinge. Haji, watu wanataka vile, watu wanataka ubunifu. Sasa Haji mnasema eti oh, muda wake umeisha, sijui kizazi hiki, kizazi kipya. Kaka, hakuna kizazi kipya wakati leo serikalini kuna wazee ambao mimi nilianza kuwasikia miaka hiyo. Hashim Rungwe Spunda, mzee wa Ubwabwa, ameanza kugombea lini mpaka leo yupo. Mimi kipindi hicho anagombea mimi ni mdogo, nafuatilia majina ya marais nakuta jina la Hashim Rungwe Spunda, mzee wa Ubwabwa, mpaka leo sasa anagombea. Kwani usiseme wana Hashim Rungwe wewe bwana, wezi bwana, wezi age go, bure umeenda. Haya, wachezaji wanakuja kucheza miaka hadi 36, 34 hapo wanatembea uwanjani. Mpaka wanawaambiwa wana wazee babu. Babu, si ndio? Wachezaji mambo hamna, lakini wai leo mseme tisemaji hawezi kuongea. Kuongea tu. Hiyo ndo kazi yake aliyozaliwa nayo. Wakubaliane wao wenyewe. Wafungue mioyo, waanze kazi, wafanye kazi upya. Tena watafanya vizuri kuliko idara yote ya habari, na kupa itakusaidia mbele ya safari. Yaani Yanga alikama kikubali kukaa na Manara vizuri, watafanya kazi kuliko klabu yoyote katika idara ya habari. Kwa nini? Ali ni mbunifu kwenye digital pale, anajua kucheza, kuvuta viewers, anajua. Alafu pale ukiangalia wana kijana Alwata Al-Aziz, ndio wanaoji wote. Ali akisimama kwenye idara yake vizuri, ubunifu, leo apewe nani mechi, leo sijui nani nani. Ali mbunifu sana. Alafu maneno sasa, promotion. Haji ana influence kubwa, kazi yake ni kuanza kuinfluence watu. Tena haendi hata mtaani, Haji anaita tu press conference njooni, anaenda kupiga maneno pale. Watapiga pesa sana kwa sababu itakuwepo chemistry ambayo haijawahi kutokea tangu dunia kuumbwa. Ushanielewa vizuri? Wakubaliane, wakae pamoja, waendeshe gurudumu.
Bwana, tumalize na hili. Simba mechi zao za pre-season wamezificha bwana gizana, tujaziona, lakini Young Africans tumeziona mechi zao. Tutegemee kitu gani siku ya tarehe 8 kwa kile ulichokiona?
Mimi niseme tu ukweli, unajua mimi msema kweli bwana. Hiki Simba anachokifanya, wakija kupigwa goli 5 wasishtuke wala wasishangae. Hiyo tarehe 8 wakija kuambwa goli 5 wala wasishangae.
Kwa nini?
Progress ya Simba kwenye pre-season haishawishi. Haishawishi kabisa kwa sababu wamecheza mechi za kirafiki. Sawa, kocha anapenda wacheze indoor, mechi isionekane kwa sababu ndio kwanza anajenga kikosi, which is right. Hata Ulaya inafanyika hivyo. Juzi kuna klabu moja imetengeneza drone ikaangalia mazoezi ya timu pinzani, wamefungiwa wale. Yaani mtu ametengeneza li drone linatembea linaenda kuangalia mazoezi. We, uliza walichofanywa wale. Simba ndio hivyo, na wao hawataki watu waone mechi zao. Wanajua wako kwenye kipindi kigumu, wanatengeneza timu. Sawa, lakini wamecheza na timu ambazo mpaka sasa hivi timu ambazo Simba wamecheza nazo sio viwango vya kusema mazoezi yao yamekamilika, pre-season yao imekamilika. Mechi ya kwanza walicheza na wale jamaa wa Elkana wale ya pale pale Ismailia, wakawaanywa wakawafunga wale, si ndio? Mechi iliyofuata wakacheza na jamaa wanaitwa Telecom, na yeye inashiriki kwa ligi daraja la pili. Ile Elkana iko daraja la pili, ile iliyopita Telecom kwa ligi daraja la pili walishinda, lakini waliruhusu pia bao vile vile. Wameshinda na wakaruhusu bao vile vile. Mechi iliyofuata jana wamecheza na timu inaitwa Adalah FC. Sio Abdalla, unaweza kusema Abdalla wewe. Wewe unaweza ukaenda kuandika caption yako na kujua kwamba Simba yaichapa Abdalla FC upate viewers wengi, lakini ile inaitwa Adalah FC ya Saudi Arabia iko ligi daraja la kwanza ile.
Yes, nayo ilipata goli kwa
wamepata goli kwa mkwaju wa penalti. Kwa hiyo ukiangalia timu ambazo Simba wamecheza nazo zote katika pre-season yao sio heavy ambazo unaweza kusema zimewapa Simba sasa mazoezi ile intensity ya kusema yes, sasa wanaweza wakaingia kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Wamepata ile kweli tough game, hawajapata Simba. Simba walipaswa kucheza na Wydad kama walivyocheza na wale Azam, jana na Wydad, Azam akawambwa goli 4, si ndio? Simba ilibidi wapate mechi kubwa, wambwa hata goli 5, 6, kocha ajue wapi panavuja. Lakini wamecheza na timu za kawaida wakiwa wanajaribu kutengeneza kikosi. Brother, unatengeneza kikosi hadi siku ya mechi, haiwezekani. Yaani unaanza kutengeneza kikosi leo, wiki tatu hujapata mechi kubwa hata moja. Inashangaza kidogo sababu unaenda kucheza na APR Simba Day. Kutoka hapo ndo mechi dhidi ya watani. Watani hao gari limechochea kwenye yani pre-season wao ndo wamechochea. Unaweza kusema walikuwa kwenye ligi ya Afrika. Wameenda kuwasumbua Augsburg, wale Augsburg walipiga Bayern Munich wale. Kocha wao alisemaje? Hii Yanga ya moto sana, wana kasi. Wana quality. Duke Abuya amezaliwa. Yaani Max Nzengeli anatembea uwanja mzima kama punda vile. Sasa ukiangalia pale Simba mastrika mpaka sasa hivi Mukwala na goli moja.
Fred hajafunga. Yaani yule Fred mpaka sasa hivi kocha anawaza mfukuzaji ambaye yule kocha mpaka sasa hivi kwenye mipango yake ataka mfyeke ni Fred Kouablan. Kouablan anapewa mipira afungi. Jean Charles Ahoua anamwekea mwamba aweki. Na alisema katika idara ambayo sasa hivi ana changamoto nayo ni eneo la ushambuliaji. Anakuja Valentino Mashaka ndo anafunga. Fred Kouablan mawe.
Huyo Awasa amefunga goli mbili huyo kaka.
Ahoua kapiga chuma mbili. Sasa huyo si ndo huyo ndo king pale. Sasa hivi yule ndo amevaa viatu vya Chama na amevivaa kweli yule. Jean Charles Ahoua kaweka chuma mbili na ni mkali sana. Sasa unakuwa mkali na nani? Una Fredi. Yaani Ahoua kwa sisi ambao tulikuwa mpira tuangalie, tunaangalia baadaye vile vi clips. Fredi brother hayupo kabisa. Anafunga magoli magumu sana hata kwenye ligi, lakini magoli mepesi anatengenezewa afungi. Mpaka sasa hivi wachezaji ambao wamemimpress kocha wa Simba ni Joshua Mutale, anasema yule ni fighter, ana fighting spirit, anashuka chini kukaba, anapanda, anapiga cross na amefunga pia. Mchezaji mwingine ni Jean Charles Ahoua, amemvutia. Karabo Shamu amemvutia tayari, Karabu ameingia kwenye mfumo wake. Augustine Okejepha ameingia, Debora Fernandez ameingia. Ladack Chasambi mtoto wa maajabu ndo kawaka. Sasa mpaka sasa hivi changamoto iko kwa Fred Kouablan, hafungi. Sasa haufungi wewe huku Dube limeshawaka, Libaleke linafunga, Lijumane Baleke linafunga, Azikindo usiseme, sijui naelewa vizuri. Dube yule pale, Abuya wa moto, ni ngumu sana. Kwa hiyo kwangu mimi Simba wamefanya pre-season, lakini sioni pre-season hii ikawalipa kwenye mchezo wao wa ngao, kwa sababu hawajapata mechi kubwa ambayo ina determine uwezo wao na level yao ya fitness, lakini pia hata intensity, toughness bado. Kama itatokea ni fluke. Yaani kama Simba atamfunga Yanga hiyo mechi ya kesho kutwa ya tarehe 8 mwezi wa 8 itakuwa fluke. Fluke ambayo inaweza ikatokea tu sometime, mchezaji anaweza kaamka leo ameamka vibaya, tumbo la kuhara na nini. Umeingia uwanjani pale eka eka unafungwa. Lakini Simba hii inayotengenezwa sio kwa ajili ya msimu huu. Hii Simba inayotengenezwa sio kwa ajili, mashabiki wawe na subra. Mimi najua mashabiki wa Simba wanaga subra. Hapa watatukana leo kwenye comment hapo chini, wewe umetumwa, wewe tunakujua, wewe friji bovu, wamekulipa. Wanalipa shilingi ngapi bwana? Mimi sina hata gari mjini. Ninachomaanisha ni kwamba Simba pre-season yao siioni ikiwa na tija kama Yanga walichokifanya. Yanga hawajafanya pre-season, Yanga wameenda kushiriki. Yaani Yanga wameingia mashindano. Yaani wakati Simba wameenda kwenye proper pre-season, Yanga wameenda kushiriki mashindano. Ogopa. Yaani uogopi. Yaani wewe unaenda kuanza kwenye stage ya kwanza kabisa kwamba eti oh, tunaanza kwanza kupanga koni. Sijui unaelewa vizuri. Tunaanza kukimbia kimbia kuongeza pumzi, tunaingia kwenye yale mabeseni kuanza kunini, wanasema kurecover. Eti mara oh tunaanza kucheza nyekeni kule bwana Kobla niweka kule, kule akae upande ule akae Mkwala. Sijui unaelewa vizuri. Haya baadaye tunaanza kuwatafuta Telecom, sijui Alkana, tunatafuta sijui Abdalla FC. Sio Abdalla, Abdalla FC ya wapi? Huko. Hiyo ya Uarabuni, Saudi Arabia. Wakati huo jamaa wale wamekaa pale Avic Town wiki moja. Wakaenda zao wakaalikwa mashindanoni, wakakiwasha na Augsburg kwa intensity ya juu vibaya mno. Wanakuja wanacheza na TS Galaxy kwa intensity ya juu vibaya mno. Galaxy wanapumulia mashine pale. Wanakuja kazi watu wakasema Yanga atapigwa. Yaani miongoni mwa watu hata walioingiwa na upepo wa ile mechi ni mimi. Nikasema hii kwenye uchambuzi wangu Nabi namjua na akili sana, Yanga wataumia. Kama wajaenda sare kwenye mikwaju ya penati, basi mechi inakuwa ya utata sana. Nilisema hii mechi inakuwa ya utata. Lakini kipindi cha kwanza tushamaliza mechi. Na wako hapo, wako hapo, Duke Abuya kila sehemu yupo. Max yuko kila sehemu, Chama amegongesha mwamba, Dube balaa. Kila mmoja anautaka mchezo, Aucho noma. Kwa hiyo ni ngumu sana Simba hii ambayo ametengeneza timu yao kwa sasa ikaenda kumzidi nani? Kumzidi Yanga Afrika. Yanga tayari yuko kwenye level nyingine kabisa kwa sasa. Simba ndo wanajitafuta. Kwa hiyo mashabiki pia wasiwape wachezaji pressure. Hii itawasaidia mbele ya safari ili kujenga kikosi bora. Mashabiki hawapaswi kuwapa pressure wachezaji wao kina Jean Charles Ahoua. Hawa ni wachezaji wapya. Wawajali, wawapende, wawathamini, alafu wawape muda. Mashabiki hawatakiwi kuingiza pressure kwa kocha Fadlu Davids. Sababu amepewa timu, anajenga timu. Ndio juzi tu mmempa timu. Huyo Fred mmempa, Fred yeye hajamsajili na hafanyi vizuri. Kwa lazima mkubali kuvumilia kipindi hiki ambapo wenzenu wanafanya vizuri, mje mjenge timu baadaye yenye ushindani. Lakini Simba wamesajili wachezaji vijana, energetic, wapambanaji, lakini kwa mechi walizocheza tumii bado hazinishawishi kwamba wamefanya pre-season nzuri.
Bwana, mimi Ijumaa nitakutafuta tuje kuiangazia mechi ya Red Arrows dhidi ya Yanga. Ni kipimo sahihi kwa Yanga Red Arrows kutokana na kile kilichokifanya South Africa? Nadhani hayo majibu bwana utanipa Ijumaa.
Nakupa Ijumaa majibu kwamba Yanga na Red Arrows akija hapa na wambwa 4 5 kawaida tu. Yaani huwezi kucheza na Yanga mbele ya mashabiki wale wengi. Alafu ndo wachezaji kila mmoja anatafuta ufalme. Unajua pale Yanga Afrika sasa hivi kila mmoja anatafuta ufalme wake. Dube ndio hilo limechechea la furahia, Baleke la furahia. Abuya hilo hapo. Arrows ni mzuri lakini atapasuka tu. Pale atapasuka. Ijumaa uje uniulize leo ni share hapo. Naomba niondoke bwana.
Bwana huyo ni King David aka Friji Bovu. Yeye amefunguka vitu vingi sana kuhusiana na kile ambacho kimetokea pale South Africa, Young Africans kwa kuchukua ubingwa wa Toyota ambapo waliwafunga klabu ya Kaizer Chiefs goli 4-0, lakini mambo yalikuwa mengi sana. Ali Kamwe akaja akachafua hali ya hewa hapa katikati, mashabiki wa Yanga pressure zikawa juu, mambo yakawa hivyo, lakini amechambua hapa kiundani zaidi kuhusu matukio hayo yote. Nadhani kama kuna sehemu ambayo hujaielewa vizuri, we preview hapo, endelea kuitazama Kishamba TV. Mimi naitwa Morris.